Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu.
Siwezi kuangusha wanangu.
Hakuna aliye special zaidi ya Mungu.
Ila unazingua.
Sawa, yani leo nimezingua. Nakumbuka jana nimewauzia mzigo sasa wenyewe mmenilaumu sana, mmenisodoa, bro, wapushe hivi na hivi.
Ukizulumu jasho langu unikomoi peke yangu.
Hebu tusikie mwanangu.
Huo vipi?
Kuna watu nyuma yangu nategemea wewe.
Mkumbuke maokoto mkuu.
Ipo siku
Oya.
Oya, relax babu, kwani shida ni nini?
nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka.
Oya mwanangu, mimi naulizia tu umekionaje babu?
Moyo unakuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka.
Sema nini mshikaji mwanangu, hebu niache hizo kitembili.
Sio niwaache kitembili alafu wanangu msinipe maokoto hapo wanangu.
Mbona zingore hapa mbili mbili hapo mwanangu.
Sawa wanangu. Ndio biashara yenyewe hii, wewe mbili.
Ukizulumu jasho langu unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu nategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta,
Oya Stella. Oa.
Oya.
hiyo siku umelala huwezi
Mimi najichenga au sio?
Poa
inuka.
Mwanangu.
familia, poa familia.
Moyo unakuuma ukikumbuka,
Oya babu we.
Bwana wewe
dhambi nyingi mpaka nafsi
Pamoja sana familia.
jikatae mwanangu.
imenuka. Usijisahau, usijisahau, ni mfano wa methali nao.
Oa nyonga zilo basi. Mida huo.
Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka,
Watu wauaji. Sema ni nimemkalili yule kijana wa kirozi yule. Tutakutana site.
usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya. Maana malipo duniani utalipwa nini haijulikani. Sisi sote tu gizani.
Leo tunazingua kinoma.
Mshikaji
Sana.
Oa babu, mimi sishakwambia kabisa nilikuwa na kambanano fulani hivi mwanangu. Mbona uelewi?
Oh mwanangu unazingua.
Tatizo lako wewe sio muelewa.
Hata siku moja moja basi unakuja kutujulia hali wanu, unatujulia hali.
Tatizo lako mwanangu aga mbishi sana. Tuachane na hilo kete unazo.
Sasa mnabishana nini? Mwanetu si ameshaingia.
Sawa kamkubwa. Hata siku moja basi anakuja kutujulia hali.
Oa tatizo lako wewe mwanangu aga ni king'ang'anizi babu. Kwanza kete unazo hapo kete.
Oa mzigo upo, mzigo upo.
Oa tutimbe sasa mbele vipi babu?
Mzigo mwingi.
Oa tujikatae sasa.
Sawa.
Manini wana? Nyie sio wana bana. Yaani mshikaji mwenzenu kule kaukata, afu nyie mpo kitaa mnapiga tu story.
Mwanetu kaukata. Kaukata nini? Oya babu, mbona tuletea mambo meusi babu, yaani unatukatikia kizungu. Mimi sikuelewi babu, unasemaje?
Ni bora ningekuwa na katika kizungu mngeniona na staili. Lakini nyie ngoma mnazoleta ni za Kijaluo. Mwanenu kaukata kule kafa, afu nyie mmekaa huku mnapiga tu story mabangi bangi mengi nini.
Nani amekufa?
Yule bigi bigi hivi ana mguu fulani hivi.
Nani Joel?
Hamna, yule anayependa kuvaa ile t-shirt la Man U lile.
Nani Faisal?
Nahisi ndio huyo huyo.
Fei amekufa.
Kama masiala vile. Mimi nimekuja kuwapa taarifa.
Oya washikaji, hivi mnamuelewa dogo?
Wewe sikia dogo. Hiyo michosho yako nayoleta hapa tutakuzingua sasa hivi. Unajua mwanetu mimi sikuelewi. Mimi mwanetu mimi sikuelewi. Yaani Fei nimkubali huyu kizembezembe tu hivi hapa apite hivi. Mimi mwanetu mimi sikuelewi kinoma.
Oya dogo, sikiza. Usifanye sisi watoto wadogo. Yaani mimi nachole hapa, yani kama vile unanipigia promo, yani kama vile unanihadisia hadithi za watoto wachanga babu. Au mzuzu.
Oya sikieni. Inaweza ikawa ni kweli. Natakiwa dogo tumwamini. Tumsikilize dogo. Inaweza ikawa ya kweli.
Dogo, hebu kaa chini. Kaa chini babu. Yaani bado hujasema.
Sema nini bro? Ngoja sasa niwaelezee ilipokuwa.
Oya chapu basi.
Kwani dogo ilikuwa kwaje?
Mwanenu Fei kipindi nipo kwenye mishemishe zangu, si mmeelewa mimi hapa kitaa ndo kontawa kwa haya maswala. Sasa ghafla tu nikamwona mshikaji anajishika shingo nini, yani yupo anafurukuta, yani mimi sikuelewa ni. Yani naona tu yeye mwenyewe anafurukuta yani muda mrefu, yani kama dakika 3 hivi 4 hivi. Alafu cha kuja kushangaza nakuta mshikaji kaanguka, yani tayari kashaukata. Kaenda pale nikapima pima vipimo vyangu.
Kuna na msiba ndio imekuja kuwapa taarifa.
Ishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya.
Oh, wanangu vipi? Au niwatembezee maskanka hayo?
Yaani mimi nawapa story, naanza tena kuleta mawenge yenu hapa.
Mwanangu tuseme hujaona kilichopita hapa, uongo?
Nimeona nini?
Oya babu. Kwa hiyo wayu wa hujaiona.
Oa. Nyie mko alosto nyie. Sema niwatembezee.
Kweli nyie mmepagawa. Sema nini? Hivyo ndivyo mwanani walivyopotea. Na sasa hivi ndo kuna msiba pale kwao. Na nyie ndo kama hivyo mpo hapa kitaa mnazurura zurura tu hamuelewi hili wala lile. Inabidi mkamwangalie mwanenu kule, muende kwenye msiba.
Dogo nawaelewa.
Mimi mwenyewe siwaelewi. Yaani hawa
Sema ni janja, jamaa nao.
fresh, mimi ngoja niingie kwenye harakati zangu.
Poa, ngoja nikajiandae na mimi niende msibani.
Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya.
Wewe una nini?
Unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Huko utokako kuna nini?
Achana na maisha yangu. Shangazi, nakuchukia.
Mana malipo duniani utalipwa nini haijulikani, sisi sote tu gizani.
Bangi tu zinakusumbua. Angekuwepo marehemu babako hata usingekuwa unayafanya hayo unayoyafanya. Pumbavu wewe.
Vijana, semeni shida. Karibuni sana.
Mganga, tumekuja kweli tuna shida.
Ndio.
Na shida yetu tunasumbuliwa na mzimu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani tunasumbuliwa na mtu aliyekufa. Amekuwa akitutokea mara kwa mara.
Sawa sawa.
Yaani anatusumbua sana. Hivyo tumekuja kwako, pengine tutapata msaada. Naomba tusaidie mganga.
Ondoa shaka. Mimi ndo mganga Sindano. Sasa nataka niwape dawa moja. Mimi kazi zangu bana si za kubahatisha. Kazi zangu haka zinaenda barabara, zinanyoka. Si ndio manake? Nataka niwape dawa sasa.
Ndio.
Hii dawa hakikisheni kwamba mnaenda mnaitumia. Endapo mtakapopata mafanikio, mtatoa zawadi yenu. Kazi zangu mimi si za kubahatisha. Mimi naitwa Sindano. Mganga Sindano. Hebu rudia.
Mganga Sindano.
Ndio maana yake. Kijana, nakupa dawa hii hapa. Naamini itawasaidia sana.
Mganga, naomba kuuliza,
Uliza.
pengine matumizi ya hii dawa ni yapi?
Yaani sehemu anayowatokea nyie mkaimwage, haitajirudia tena. Tumeelewana?
Mzuzu.
Oa mganga kama unavyotujua mimi muhuni waga sibahatishi au vipi?
Sawa sawa.
Sasa dawa uliyotupatia hakikisha inaleta mafanikio, la sivyo tusije tukalaumiana.
Si mimi nimewaambia kwa kuhakikisha kwamba haitawatokea tena.
Basi Tawile.
Haina shida. Sasa mkondo.
Kwa nini unawasaidia hawa watu?
Ni jukumu langu kuwasaidia.
Wewe ni jeuri. Acha nikufundishe adabu.
Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka, moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenyuka. Usijisahau maisha ni mfano wa methali nao, usijisahau, usijisahau.
Rafiki yangu Sara.
Ndio shoga yangu.
Yaani kwa huyo mganga tunapoenda, huyo mganga ni kiboko. Mimi mwenyewe namkubali, namwamini yule mganga, nakwambia kuna mganga mwingine hapa kijijini zaidi yake. Yaani huyo mdogo wako ndani ya siku mbili tu ashapona.
Kweli.
Kweli shoga yangu kabisa. Yaani yule mganga, mimi siwezi kutafutia mganga ambaye haeleweki. Mimi mwenyewe nikiwa na shida shida zangu, nikienda pale, chap tu ashanirekebishia. Nakwambia.
Nitashukuru sana kama akinisaidia, maana mdogo wangu ashahangaika.
Jamani, mpaka namuhurumia.
Yaani mpaka hata yaani kasharudi utoto ninavyomuona hivi mgongoni.
Jamani. Sijali mwaya atapona tu mpaka nakahurumia. Yaani walimwengu wabaya nyie.
Shoga yangu nasema basi tuwai sasa.
Mwaya mwaya tu aende sio kukuta mganga ametoka.
Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu, hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu.
Tena hapa.
Mimi sijui mwenyewe nimemkuta katika hiyo hiyo hali.
Mganga amekuwaje? Wewe haujui kama tumekukuta. Anaumwa au?
Hata sipoelewa wewe nani ataelewa sasa wakati ndio kwambia kwa kwenye tukio hapo mwenyewe.
Si ndio hapo sasa.
Mimi mwenyewe sijui. Na mimi nimekuja sasa hivi.
Jamani, huyu si amekufa? Kaka umeua.
Dada, mimi sijaua dada.
Umeua wewe, ndio tumekuta kwenye tukio hapo unasema hujaua.
Dada, tusiharibiane jina.
Nani mwingine hapa tumemkuta? Sio wewe peke yako.
Sikiliza, mimi ngoja nikwambie mimi sijaua.
Ehe.
Umeona hizi hebu hizi?
Ehe.
Hizi hapa kuna watu tumepishana nao kule juu walikuwa peku. Sasa na hisi ndio watakuwa wamefanya tukio.
Mbona tukipiga kelele?
Sasa hapa jamani tutafanyaje? Mtu tunaye anaumwa amezidiwa. Na anaumwa amezidiwa, tunafanyeje?
Jessica shogangu, mimi nachoka hapa mwenzio. Mganga mwenyewe ndio hivyo.
Mpelekeni kanisani.
Atufanye hivi. Itabidi tuelekee kwa mwenyekiti tukatoe taarifa mapema. Maana watu wengine wakitukuta hapa watatubebesha msalaba. Au mnaonaje nyinyi?
Basi sio mbaya shogangu, mimi nachoka.
Njoo basi tusaidie kumbeba huyu mtu. Yaani tumechoka, tumetoka mbali, shogangu kachoka.
Mimi si mnanisikiliza nimeua. Sasa ngoja ni
Sio kama tunakusingizia, tuna uhakika, tunakuomba basi tusaidie.
Tunakuomba basi.
Tuelekeni kwa mwenyekiti.
Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya. Maana malipo duniani utalipwa nini haijulikani.
Halo. Halo mzee Masiganya. Ndio.
Sisi sote tu gizani.
Kosa lako wewe unamshtaki anayekudai, unamshtaki. Sasa hapo wenyekiti mnatupatia kazi, unataka mimi kama mwenyekiti niamuaje sasa? Ndio.
Ni nani asoipenda furaha?
Sawa, mimi nipo nyumbani, kama unakuja wahi, maana kuna sehemu nataka niende.
Kila mmoja anaitamani. Kuna muda utahitaji taa ili uweze pita gizani.
Sawa.
Asilani, asilani, usiufanye moyo hayawani, usifanye mwenzako alie. Apitapo magumu usifurahie, usifanye mwenzako aumie. Apitapo magumu basi umuhurumie. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya.
Mwenyekiti, shikamoo.
Shikamoo mwenyekiti.
Shikamoo mwenyekiti.
Mwenyekiti, ni bora tulivyokukuta.
Karibu.
Maana tulikotoka huko sio salama kabisa mwenyekiti.
Hakuna usalama kivipi?
Kuna taarifa za msiba.
Msiba?
Ni kweli mwenyekiti, huyu hapa hivi ni rafiki yangu. Sasa huyu mdogo wake anaumwa, ameparalyze mguu. Aliniambia nimpeleke kwa mtaalamu. Kwa hiyo nikawa nimempeleka pale kwa mganga Sindano. Kwa bahati mbaya mwenyekiti, tumefika pale tumekuta mganga amekufa.
Mganga Sindano kafariki.
Ndio mwenyekiti.
Tena sio sindano. Yule kipini sijui kafa kifo cha mende.
Sindano isiyopinda.
Sijui kaangukaje, sijui alikuwa na kifafa.
Sawa. Nenda kakusanye majirani yote. Tena uambie tukusanyike sasa hivi kwa mganga Sindano. Muda huu
Hadi wa pale kwangu.
Wote majirani wote.
Hadi wa kwako.
Wote. Uelewi?
Unaonaje ukienda na huyu mtoto kampitishe pale kwa Sara?
Kazi yangu usinipangie vya kuposti.
Ndugu zanguni, nahisi mnajiuliza mwenyekiti yuko wapi? Kwa leo nimekaimu kiti, mwenyekiti wetu hayupo, amepata dharura kidogo. Kabla ya yote niwape poleni kwa matatizo yaliyotukumba, na pia tujipe moyo ndugu zanguni. Niseme asanteni ndugu zangu kwa kushiriki kumstiri mwenzetu mganga wetu Sindano. Napenda niwape pole sana sana sana. Tujipe moyo, hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Tunaelewana? Sina mengi zaidi, labda tu niseme asanteni. Tumemstiri mwenzetu, cha kufanya tu ni kumwombea kwa Mungu apumzike kwa amani. Kingine cha kuongezea kabla sijasahau ni kuhusu swala la michango. Tuendelee na moyo wa kujitolea, kwa maana hatujui kesho yetu ikoje. Leo ni kwa Sindano, kesho labda kwangu ama kwa mwingine. Kwa maana tunavyotoa mchango yetu tunakuwa tumemsaidia mfiwa kwa namna moja ama nyingine ili aweze kuendesha msiba. Tuwe na moyo wa kujitolea, tusisite kutoa. Sina mengi ya kuzungumza, bali niseme asante, asanteni sana, na pia nawaruhusu tawanyike, kila mtu aendelee na shughuli zake.
Kuna muda utahitaji taa ili uweze pita gizani.
Babu, unajua nini? Asitupangie vya kuposti kabisa hapa. Kama vipi tukutane site, si ndio hivyo? Pia ongelee chakula kiko wapi? Mambo ya maenga hayo babu hayapo.
Haujala?
Uongo babu, sijala. Yaani unajua mimi prediction zangu.
Tukaposti ujinga.
Kwa hakika. Akifa mwingine hatuji.
Basi umuhurumie. Jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona
Nisubiri hapo basi mara moja.
Kumbuka kesho, usijalie leo.
Wewe Joel wewe. Samahani.
Ishi kwa wema.
Pole na msiba.
Kwa hilo si tushapoa.
Uko poa lakini?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi mzima. Samahani mpenzi wangu. Nimekusimamisha hapa kwa jambo moja. Kipindi tuko pale msibani, nilikuwa nakuona kama vile hauko sawa hivi.
Sijui unawaza yaani hasa kipindi kile anaongea mwenyekiti, yaani kuna kuona kama vile una hofu fulani hivi. Sasa nikashindwa kuelewa mpenzi wangu amekuaje? Vipi, una shida gani? Mami kama mpenzi wako siwezi kujisikia vizuri kuona ukiwa katika hali hii.
Pale msibani mimi naona mbona nilikuwa sawa tu.
Ulikuwa sawa
Nilikuwa sawa tu pale msibani.
au umehusika na kifo cha mganga?
Jessica, nishawahi kudanganya?
Hujawahi kunidanganya, ndo nataka nishangae sasa leo unidanganye alafu ili iwe.
Kwa siku hizi uniamini.
Hapana, sio kwamba sikuamini. Yaani kwa situation ambayo ulikuwa nayo pale, nilikuwa nakuona kama vile una hofu fulani hivi. Yeah.
Sasa, yani pale mimi msibani ilikuwa kawaida kabisa. Kama siku zingine tu unavyonionaga.
Kweli.
Kweli kabisa.
Haya, kwa kuwa unasema wewe. Kwa kuwa unasema wewe nakupenda na kuamini, kwa hiyo sidhani kama utanidanganya. Kwa hiyo siwezi kuforce sana. Siku nyingi jamani. Joel, umekuaje? Joel, Joel, baby, jamani mpenzi wangu si ulikuwa mzima sasa hivi tu umekuaje? Joel, usinifanyie hivyo jamani. Joel, amka basi. Joel, amka basi Joel wangu jamani. Joel, Joel, msaada jamani, msaada. Jamani, msaada Joel, amka basi. Mani achana nani? Joel, Joel. Jamani, mimi nifanye msaada jamani, msaada.
Hivi mwanangu, haya matatizo yanayotokea wewe unayaelewa?
Wanangu, mimi ndo niwaulize nyie. Naona kama mnaweweseka sana.
Yaani mpenzi wangu amekufa kifo cha ghafla ghafla tu, hata sielewi shida nini, sijui itakuwaje, mimi nitaishije bila Joel jamani.
Pole shoga yangu. Ndio hivyo.
Pole shemeji.
Kwa sitampata tena.
Haiwezekani tena shoga yangu. Usimkufuru Mungu.
Jamani, nitafanya nini?
Pole.
Pole shoga yangu.
Nitaishije bila Joel jamani, Joel wangu mimi.
Sikia. Usilie.
Usijali shoga yangu, basi. Yaani basi.
Sasa kama hutuelewi sisi jenge basi.
Nisaidie.
Basi.
Umeona? Alafu mimi siwaelewi wote wanangu.
Eti mwanangu.
Oya. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Niko njia panda sielewi, yaani tufanye nini rafiki yangu? Matatizo kila siku.
Chiga.
Yaani kama nyie mmeshindwa kuelewa, mimi niwezaje kuelewa? Alafu wewe subiria tu zamu yako ifike ufe tukuzike. Wewe pia zamu yako ifike ufe tukuzike. Na mimi pia mtanizika, kwa sababu nikiunganisha matukio naona kabisa anayetupoteza na anayetuangamiza ni mzuka unaotutokea kila siku. Hebu fikiria, alianza Faisali. Faisali ameondoka tena kwa kifo cha ajabu. Amekuja Joeli tena kwa kifo cha ajabu. Mara ngapi mimi na wewe anatutokea au ametutokea? Tazama kule kwa mganga, mganga naye akaondoka. Leo hii ameondoka Joeli. Unafikiri ni nani atafuata kati yetu? Ni zamzam tu. Tumieni akili basi.
Kufa mi babu msahau.
Ila ngoja niwaambie. Mimi nina mashaka na wewe jamaa. Inawezekana anajua matatizo ambayo yanatokea mtaani hapa.
Oa, ukweli utajulikana mbele ya safari.
Kweli gani sasa? Kwa kupoteza watu kila siku.
Oh. Haina noma babu. Tuamsheni.
Basi shoga yangu, ndio imeshakuwa hivyo, tutafanya nini? Basi twende nyumbani basi.
Nisaidie Mungu, nisaidie jamani, mimi nisaidie.
Neema ya aliye juu, hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nao. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Apitapo magumu usifurahie, usifanye mwenzako mie.
Yaani shoga yangu wewe acha.
Apitapo magumu
Wacha angalau nikasuka hata za shilingi 5,000 zinatosha.
Bora yako wewe.
maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video.
Mimi sasa na majanga mwenzio, kama unavyomwona mdogo wangu pale nyumbani.
Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama
Nimekumbuka.
Nini tena shoga yangu?
Kwanza vipi hali ya mtoto?
hakichagui cheo.
Maana nimekuchukua pale nyumbani kurupu kurupu, hata sijakuulizia kuhusu hali ya mtoto.
Ukiishi kwa wema
Shoga yangu, mdogo wangu kusema kweli bado na ile hali yake vile vile, hajabadilika.
ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya.
Wewe hujapata manufaa kidogo?
Maana malipo duniani utalipwa nini
Wala hata kama unavyomjua kakaangu.
Shida nini hela au?
haijulikani. Sisi sote tugizani.
Kusema kwamba hela hamna, lakini kama unavyojua mimi mtoto wa kike, angalau hata kakaangu hata angejitolea ili mdogo wetu kamsaidia, lakini hata kama unavyojua zile stori zake za hapa mtaani, yani kashindikana kakaangu, yani hanipi hata ushauri wowote kusema kweli. Yani kama unavyojua mimi ndo mama pale, yani mimi ndo kila kitu.
Pole mwae, msijali, lakini tumuombe tu Mungu atapona. Haya, twende.
Si
Sisi ikakuchelewesha ukuta kakako huko amewaka na alivyo mkorofi.
kanipiga.
Tutaona baadaye.
Uingie nyumbani.
Sio kamkuta yule todo karefuka.
Nakwambia kama namuona atakuning'iniza yule.
Na kile kifua.
Haya mwaya, baadaye ngoja na mimi niingie nyumbani. Msalimie mdogo wangu. Kama kawaida yangu. Sawa.
Unaweza ukaniambia kwamba umetoka wapi?
Nilimsindikiza Jessica saluni.
Ulimsindikiza Jessica? Yaani kirahisi tu unanijibu hivyo. Na huyu ulimwachia nani?
Kaka. Si nilikuacha kwa sababu ulikuwa hapa nyumbani ndio maana nikamwacha.
Najua kabisa mimi harakati zangu ni nyingi. Alafu na kirahisi tu unaniachia hii. Mimi naweza nikamlinda huyu?
Kaka, usiseme hivyo. Sasa nimekuachia hii unamaanisha nini? Sasa si mdogo wako jamani huyo. Yaani mimi nisitembee.
Naweza nikawa na mdogo taila kama huyu? Unasema mdogo wangu anaweza akanifanyia madili huyu? Ningetoka sasa nikaenda kwenye harakati zangu, huyu hapa angebaki na nani?
Lakini kaka, ndio maana nikakuacha kwa sababu ulikuwepo nyumbani. Na hayo yote nasababisha wewe.
Mimi mwenyewe.
Laiti kama ungekuwa unakaa hapa nyumbani, ungejua mimi napata changamoto gani kupitia huyu mdogo wetu. Yaani hujui tunalala vipi, tunakula nini au tunaamkaje, hujui hilo. Alafu eti unajiita kaka. Aya basi yote 9 10 nisitembee mimi. Nisitembee hata nisitoke hata kwa marafiki zangu.
Kwa sasa hivi umeshakuwa sasa unanipanda kichwani, si ndio?
Simaanishi hivyo.
Yaani unanichukulia simple sana siku hizi, si ndio?
Bwana usinisumbue na vitu vingi vya kufikiria mimi. Nimfikirie mdogo wangu. Nijifikirie mimi mwenyewe na wewe pia. Bwana usinichanganye.
Mdogo wetu, mdogo wetu, lidogo lako hili. La kwako sio mimi. Yaani ni kwa kwenye steam zangu kabisa umeanza kuniharibia. Na wewe upone haraka utoke hapa. Maanisha litoto litoto.
Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala wezi inuka, moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau.
Mtaani ambacho kimefanya uovu. Hivyo basi, na kwa kuwa hawahitaji kusema ukweli, haya maajabu yanayotokea hayatakuisha kabisa hadi pale watakaposema ukweli. Kawape taarifa hicho kikundi. Nadhani tunaelewana.
Shogangu, bora hata nimekukuta. Kwanza kakako yupo?
Ashatoka.
Ashatoka. Bora hata shogangu, nina mazito huko nimekutana nayo. Sio ya kuongelea ndani maana hata sielewi. Shogangu.
Basi karibu ndani.
Shoga. Nimekutana na mazito huko. Yamenikuta kunikuta. Nilikuwa zangu ndani najiandaa kutoka, ile nataka kutoka tu hivi. Mara Sijui ni mzimu yule, sijui ni nani, hata sielewi. Yaani ametokea tu mtu ana nguo fulani hivi nyeusi. Ila kichwa hana.
Shoga yangu. Haya, ikawaje?
Sasa ile najiuliza uliza na shangaa shangaa uoga. Si unajua lazima uwe na hofu eh. Kutokea kitu cha ajabu kama hicho, hata kama ni wewe lazima uogope.
Lazima.
Ile na hofu na shangaa shangaa pale maelezo yakaanza. Kichwa sikioni mtu anaongea. Oh, huyo mpenzi wako kifo chake kuna tukio alilifanya yeye na wenzake. Sasa nikajiuliza yeye na wenzake, maana anatembeaga na kaka yako Mzuzu ndio kiongozi wao. Sasa nikasema nikimbilie huku kwa nani, kwa rafiki yangu kaka yake, maana ndio kiongozi wao. Aje amwambie kwamba huyu mtu amesema hivi, hicho kitu alichokifanya hilo tukio alilomtendea yeye, watubu ili haya mambo sijui vifo sijui ni nini asiendelee. Maana hivi vifo vyote vilivyotanguliza sijui mara mganga, mara huyu mpenzi wangu na nili Joeli, chanzo ni huyu dada. Sasa sijajua wamemfanyia tukio gani. Ndio maana nikaamua nije mbio mbio hapa nyumbani.
Shoga yangu kweli makubwa.
Ni makubwa haswa.
Tena kama ile kushinda kwa kutokea mzimu. Mimi hata nawaza.
Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo kae na kakako mueleweshe ili kama kuna kitu kibaya wamekifanya watubu kwenye jamii ili haya mambo yaishe. Au unapenda haya matukio yanavyotokea, mara nani kafa, mara huyu kafa. Mwisho wa siku utasikia wewe mwenyewe nimekukuta hapa.
Mimi shoga yangu nimekuelewa. Maana kama unavyomjua. Sasa nikamwendea vibaka ni bani za makofi.
Mnakuwa naye tu makini, akija muangalie tu amekuja kujaje.
Maana nikimpaparukia sio nikalambwa hata makofi.
Ndio maana nikasema akija muangalie kwanza amekuja kujaje, ana hali gani, ndio ukae naye mueleweshe vizuri kabisa. Yaani ukae naye kitako kabisa, kaka 1 2 3. Kwa kama kuna kitu umekifanya kibaya basi waseme, waeleze watu ili mtu asiendelee kuwasumbua, kwa sababu tunaoumia ni sisi ambao tujahusika.
Kabisa.
Si unaona nanili Joeli huyu hapo mpenzi wangu amekufa, kaniacha na majonzi. Fei huyu hapo tumempoteza na yeye kizembezembe tu hivi hivi. Hatujakaa sawa, mara mganga huyu hapo na yeye kwa heri. Sasa jamani, kwa hali tutaishije? Vipi hali ya mdogo wetu anaendeleaje? Maana na siku nyingi nyingi hapa sijamuona.
Mdogo wangu hata sijui anaendeleaje. Maana kwa sasa hivi mjomba alikuja akamchukua. Maana sikuwa na budi, nilikubali tu amchukue. Maana nilikuwa nahangaika mimi peke yangu. Kakaangu alikuwa hatajishughulishi kwa chochote. Hivyo mimi ningekataa.
Bora hata kama wamemchukua ndugu zako au wakamsaidia huko na wewe ufanye mambo yako, maana
Maana takuwa huru kwa mambo yangu.
Bila kweli alikuwa anakubana utoke uende wapi una mgonjwa. Kaka yako naenda hivyo misele kama yote, ipo mtaa huu, ipo mtaa huu. Yaani kazi zote za nyumbani ni wewe tu, mara usimamie mgonjwa, ufanye mambo yako.
9 10 kwenye chakula. Akikosa chakula hamna.
Vurugu lake sasa.
Kama atafika muda mwenye nyumba kafika adai kodi yake.
Na atoki hata 100.
Mbona nataka chakula atoe 100 karogwa.
Aya mama, ngoja na mimi nilikuwa na safari safari zangu huko. Na yeye kuna sehemu naelekea mara moja, mzee ameniagiza.
Haya mwaya, mimi nashukuru.
Aya mwaya, kwa heri sasa eti.
Haya poa. Nitakusindikiza kwa kweli.
Usijali mwaya, anachukua tu boda hapo chapu naondoka. Msalimie kaka Mzuzu.
Haya, amesalimiwa.
Kakaangu ana vituko.
Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Yaani mtu unapewa salamu hata usema kwamba hivi poa mdogo wangu.
Asa vipi? Vipi ni dharau au salamu?
Basi tuachane na hayo. Jessica kanifuata hapa asubuhi. Kanieleza kila kitu kuhusu matukio yako. Labda ukaniambia kwamba ni kipi ambacho tumekifanya ili mimi nikuelewe mimi mdogo wako. Maana hata siwaelewi tabia zenu na hao wenzio. Sasa nikwambie kaka, yaani kuna kitu ndani ya moyo wako ambacho hutaki kuweka wazi juu ya mauaji haya yanayotokea haya.
Sister yangu sikiliza, sawa? Mbona mimi nishaka kupanga kitambo sana, sijawahi kufanya tukio lolote lile baya hapa kitaa.
Unaniongopea. Unaniongopea kabisa. Yaani unataka sasa nikubali hawa maneno ninayoambiwa mimi.
Hautaniamini mimi au yule shoga yako?
Nitakuamini kivipi wakati Jessica kaja hapa asubuhi kanieleza kila kitu. Kila kitu kabisa. Na msiba tumehusika. Fei yuko wapi? Na Joel yuko wapi? Wote washakufa. Unataka kuniambia kama mimi sitaamini? Lazima niamini. Yaani huna cha kuniambia.
Acha kumdanganya mdogo wako, sema ukweli. Ukweli.
Naongea na wewe. Kaka, naongea na wewe. Hata sikuelewi. Jamani, sasa ndio naenda jamani, naongea na wewe. Sasa ndadharau zenyewe hata nisikize mimi mdogo wake.
Nitembezee skanka mwanangu.
Oya mkali vipi babu?
Fresh tu mwanangu.
Vipi babu mwanangu, umekuja aste aste mwanangu, tukajua labda utamtuletea pila babu yani.
Yaani wanangu, kilichonikuta kule maskani, niko nimetulia zangu mimi na sister yangu pale. Ule mzimu ukanitokea babu.
We.
Alafu ujue nini? Ule mzimu unataka niongee ukweli. Sasa nikawaza nikimwambia sister wakati tayari nilimdanganyaga kabisa, yani ameniulizia mara kibao tu, nikamwambia mimi sijui chochote. Yaani mwanangu hata sielewi kwamba nifanye nini. Labda nyie mnaweza mkanishauri kwamba tufanyeje juu ya hili tatizo, kwa sababu limetusonga sana.
Oya mkali, una maoni gani juu ya hilo?
Mzimu gani? Mnaniacha njia panda. Alafu muuni aamini mizimu. Mizimu kitu gani? Muuni aamini.
Yaani mwanangu, katika siku zote inatakiwa leo uamini kwamba mizimu huwaga ipo, kwa sababu nilikuwa nimekaa na sister yangu hapo, mara pa ukatokea. Kasema sasa nitamuelezeje? Nikatamaki pale, nikaamua tu nichole babu. Poa. Au mwanangu, una mawazo gani juu ya hilo tatizo?
Oya mwanangu, mimi hata kwanza sielewi. Kwanza shawaka hapa hivi.
Mpaka hapo imeshakuwa msala.
Yaani nyinyi wala bange mnasumbuliwa na mzimu. Hivi hamjui dawa ya mzimu nyie? Sikieni sasa niwaambie, sawa? Mimi nataka niwape dawa hii tu moja. Walai hamtakuja kusumbuliwa na mzimu tena. Eh?
Dawa mzimu ni nini?
Tulieni. Nawapa dawa. Tulia hivyo hivyo.
Oh, kaa utani.
Tulia hivyo hivyo nyie, bado watoto nyie kumbe. Sisi hapa mjini ndo wenyewe. Kula chuma hicho. Oi. Yaani nyie naona mna masiara na kazi. Kula chuma hicho. Yaani hiyo ndo dawa, sawa? Alafu inatakiwa unapoipuliza, sawa? Unaipuliza pande zote, afu muda huo sasa unaongea, yani kama kuna mazugazuga nini haya na kuzuga nini kichwani, yani ndio unayaongea hapo ile fresh. Tumeelewana hapo? Wasema nini? Mimi najikataa, au sio? Mauzauza akizingua tena nyie niambieni tu. Sawa?
Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya
Ya sasa babu, haya maskanka tuliopewa ni uhakika mwanangu au ndo miayusho?
ukizulumu jasho langu unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu nategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala wezi inuka. Moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau.
Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo na kuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie
Sasa baada ya huo mzimu kunitokea, ulinieleza kama nilivyokuambia kwamba kuna kikundi cha vijana hapa mtaani umefanya tukio baya. Nikawa nimetoka pale nikaenda kwao na Mzuzu, nikamkuta mdogo wake na Mzuzu, nani huyu Sara. Sasa nilipomkuta nikawa nimemueleza, nikamwambia kakake akija amwambie. Nikawa nimetoka pale. Sasa baada ya kukaa nikafikiria, nikaona nikuite shemeji yangu kwa kuwa wewe kidogo una busara kuliko wote. Unieleze nini kinaendelea au kuna ukweli gani unaujua? Eh?
sahau. Maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema.
Habari,
Salama.
naitwa Eli, natokea Tabora. Nina muda siishi haya maeneo, ila kuna mchungaji anaitwa Dickson, sijui unaweza kama unamfahamu.
Unamtafuta huyu? Usiogope, mimi huwa sizuru watu wema. Usiogope, siwezi kukuzuru.
Mgeni kayakanyaga. Shemeji yangu, kwanza Nashukuru kwa kunifuata na kunieleza juu ya tatizo hilo lililokusibu leo kufanya mpaka umeamua kuniona. Kingine shemeji yangu, labda nisikufiche tu, mimi sina ninachokijua juu ya hili swala linaloendelea. Afu mimi mwenyewe naumia pia juu ya vifo vya marafiki zangu juu. Kwa hiyo kama kungekuwa na kitu chochote nafahamu, mimi nisingekuficha kitu chochote kile. Na masuala sijui ya mzimu na nini, kiukweli mimi sielewi kitu.
Shemeji. Sasa shemeji yangu, kwa nini usiniambie tu ukweli? Naweza nikakusaidia hata kimawazo kwamba shemeji fanyeni 1 2 3 ili mambo yakae sawa. Sasa mnavyonificha hivi, tutawasaidiaje jamani?
Kinachotakiwa ni wewe tu kuniamini na kunielewa. Sina ninachokijua juu ya hilo swala.
Shemeji. Ngoja kwanza nije. Baadaye.
Poa shemu wangu. Hapa kimenuka.
Amina, ni nini umefanya? Ina maana umesahau sheria zangu? Umesahau sheria zangu Amina? Siruhusu wewe kugusana na mwanadamu. Ona sasa imepelekea hadi nguvu zako kupotea. Hivyo basi, nadhani unajua adhabu zangu. Ninakupa adhabu. Utapumzika kwenye kifungo. Utatumikia adhabu hii mpaka umauti wako wa kweli utakapokufika, na kisasi chako kitalipwa na Latifa.
Na hii mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kulikoni, mbona katika hali hii?
Mchungaji, yaani bora tu tumekutana, maana ndiko toka huko. Kilichonikuta najua mwenyewe tu mchungaji.
Umekumbana na nini njiani?
Hivi huyo mbona ananifuatilia sana? Hii ni zaidi ya mara moja sasa. Kila ninapoenda yupo.
Bwana Eli,
Na mchungaji.
ni kipindi kirefu tumeachana mimi na wewe. Vipi, wewe unahudhuria kanisani?
Latifa! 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 Nafurahi kukuona na umekuja kwa wakati.
Nisikufiche mchungaji, kikweli kanisani waga nazuia mara moja moja sana.
Hiyo ndo sababu. Maanake hapa mtaani sasa hivi kuna mauzauza mengi sana yanaendelea. Kuna vifo vya watu visivyo vya kawaida, watu wanakufa. Sasa kama hauna imani utateseka sana. Na kuonea huruma sana ndugu yangu.
Yaani unavyosema mauzauza. Mauzauza unayoyasemea wewe ndo dakika chache nyuma hapo ndo amenikuta mimi hapa. Na hii hali unayoiona hii ni kwa sababu ya hayo mauzauza unayoyasemea. Mchungaji, nimepambana huko nyuma.
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Nehemia, Biblia inatuambia Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana,
Ndio.
wewe peke yako. Wewe ulifanya mbingu, mbingu za mbingu,
Ndio.
bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivi vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Bwana Eli,
Naam mchungaji.
yupo Mungu mmoja tu tunayepaswa sisi kumwabudu watu wote. Yaani laiti kama ungekuwa na imani, sidhani kama hiki ulichokiona wewe.
Mchungaji, ndio maana nimekuja kwako.
Anyway, umechoka najua. Twende ukapumzike, alafu tutaongea zaidi.
Sawa mchungaji.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Tunaweza tukaenda.
Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe.
Mwenzako Amina nimemweka kwenye kifungo kwa sababu kaenda kinyume na sheria zangu. Hivyo basi, wewe Latifa utaenda kulipa kisasi cha Amina. Ukiwa unasubiria kulipa kisasi chako Latifa, nenda kalipe kisasi. Uwe makini, sitaki uwe kama Amina. Nenda Latifa. Latifa nenda!
Nimekuelewa. Sitaenda kinyume na matakwa yako. Lazima nitaifanya kazi kwa bidii. Sitakeuka sheria zako. Nitakuwa mtumishi bora.
Tunaiona kesho kwa neema ya aliye juu. Hakuna aliye special zaidi ya Mungu tu. Ukizulumu jasho langu, unikomoi peke yangu. Kuna watu nyuma yangu wanategemea wewe. Ipo siku nawe utajuta, hiyo siku umelala huwezi inuka. Moyo unakuuma ukikumbuka, una dhambi nyingi mpaka nafsi imenuka. Usijisahau, usijisahau, maisha ni mfano wa methali nahau. Usijisahau, usijisahau. Maana jana haiwezi kuwa leo, huwezi ona kesho kwenye video. Kumbuka kesho, usijalie leo, maana kiama hakichagui cheo. Ukiishi kwa wema utalipwa kwa mema, ukiishi kwa ubaya utalipwa mabaya. Maana malipo duniani utalipwa nini haijulikani. Sisi sote tu gizani,